Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea na tafakari zetu na tumuombe Mwenyezi Mungu tunapoanza tafakari hii, neno hili la Mwenyezi Mungu litusaidie kukua katika imani na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwani neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu. Kila mwaka tarehe 2 mwezi wa 11 huwa tunawakumbuka waamini wote, kama vile ambavyo tarehe 1 mwezi wa 11 kila mwaka tunawakumbuka watakatifu wote. Kumbe baada ya kuwakumbuka watakatifu wote, ile kila siku ya tarehe 1 mwezi wa 11, siku inayofuata yani tarehe 2 mwezi wa 11 tunawakumbuka marehemu wote. Tunawakumbuka kwa namna ya pekee hao ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, wazazi wetu na watu wote kwa ujumla marehemu ambao wametangulia kwenye uzima wa milele. Ukumbusho wetu hatufanyi kwa huzuni kama wale ambao hawana matumaini. Si kwamba tuna huzuni tunapofanya hivyo, ni kwa sababu tuna matumaini kwamba kuna ufuko mara baada ya kufa. Hakika tunafanya katika roho ya imani, tukiwa na imani, matumaini, tukifahamu kwamba hata sisi wenyewe siku moja tutamwona Mungu mbinguni, na hao marehemu tukiamini kwamba siku moja na wao watakuja kumwona Mwenyezi Mungu mbinguni, na ni wazi wakishamwona Mwenyezi Mungu kwa mbinguni, wao sasa wanakuwa ni waombezi wetu. Siku maalum ya kuombea marehemu katika kanisa, kuombea marehemu wote kwa ujumla, iliwekwa kwanza na Mtakatifu Odilo ambaye alikuwa ni abati katika karne ya 5, na alipoonyeshwa kuwa roho za marehemu huokoka toka toharani kwa sala za wamonaki. Alionyeshwa kwamba wale wamonaki wanaosali, huyu Mtakatifu Odilo alionyesha kwamba kwa kusali kwa wale mamonaki roho za marehemu zinatoka toharani na kwenda mbinguni. Sasa desturi hii ikaenezwa kwa Wakristo wote, na ndio pale Papa Benedikto wa 15 aliruhusu mapadre kuadhimisha misa, na kimsingi alisema kwamba ikiwezekana watu mapadre waadhimishe misa tatu siku ya leo kwa lengo la kuwaombea hao marehemu. Kumbe siku kama ya leo ya kila tarehe 2 tunaposali kwa ajili ya marehemu ndugu zetu waliotutangulia, tunamwomba Mungu aimarishe imani yetu katika ufufuko. Aimarishe imani yetu katika ufufuko kwa sababu gani? Watu wengi unajua tunaamini ni kweli wa Kristo kwamba tuna ufufuko, lakini huwa mara chache pia kuna watu ambao unakuta anaamini katika ufufuko, lakini kimsingi wakati mwingine anakuwa na wasiwasi. Lakini pia wako watu wengine kwa sababu ya imani kuwa hafifu anasema hivi kweli ufufuko upo? Basi inakuwa ni shida. Kwa tunapowakumbuka wa marehemu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie imani yetu izidi kukua katika ufufuko, tukijua kwamba mara baada ya kifo si kwamba maisha yanaishia hapo. Na kimsingi tunapozaliwa tukaingia hapa duniani tukaishi hapa, sisi tunakuwa sasa ni kama tuko safarini, kama mahujaji. Tunapokufa, maana yake mwili wetu sasa unakufa na unaoza, roho zetu zinaendelea kuishi. Kwa misingi hiyo, maana yake tunapokufa katika maisha ya kimwili hapa duniani, tunaanza sasa maisha mengine ambayo si maisha sasa ya kimwili hivi, ni maisha mengine ya kama ya kiroho niseme. Na habari hii ya kwamba kuna maisha baada ya kifo yalidhihirishwa kabisa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Aliteswa akafa, lakini baada ya siku tatu akawa amefufuka na kupaa mbinguni. Kwa ndio maana sisi tuna matumaini kwa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Na yeye mwenyewe alisema, anayeniamini ataokoka, yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Kwa hiyo na sisi ni watu wa matumaini. Na ndiyo maana inabidi tuendelee kulifahamu hili. Tunapoachwa na ndugu zetu tunawapenda, majirani zetu, wazazi wetu, ndugu zetu hivi, tunapopatwa na msiba, Huwa tunakuwa na mateso makubwa sana. Na hii ni kutokana na ubinadamu, na inabidi iwe hivyo kweli. Ni kutokana na ubinadamu kwamba huyu mtu ni waza ametuacha, tutakutana naye uso kwa uso. Lakini nyuma yake ukiangalia, tunapaswa tu watu wa matumaini. Na ndio maana mimi huwa nawaambia watu, nasema kwamba pengine sisi tunaweza tukawa tunahuzunika, tumefiwa na kadhalika, lakini yule ndugu yetu anayekuwa ameitwa na Mwenyezi Mungu huko aliko, basi yeye anakuwa anafurahi, kwa sababu anakuwa anafurahi, na hasa kama ameingia kwenye muunganiko na Mwenyezi Mungu, anakuwa anafurahi kwa sababu gani? Ameanza maisha mazuri na ya raha, na hasa kama anaunganika na Mwenyezi Mungu. Ila sasa sema sisi ni vigumu kujua kwamba hivi ninapokuwa nimekufa nikaingia katika ulimwengu mwingine, ninakuwa katika hali gani? Au tunapoongelea habari ya ufuko, au tunapoongelea kwamba mtu akifa akiwa ameishi vizuri na mshikamano mzuri na Mwenyezi Mungu, anaenda kumwona Mungu wake kwamba ni raha na kadhalika. Sasa watu wengi wanakuwa na wasiwasi ya hilo, kwa sababu hakuna mtu ambaye alishaenda kule alafu anatuletea habari kwamba mambo yako hivi na hivi. Na hata angelikwenda kule akatuletea habari, sidhani kama ingelisaidia kitu chochote, kwa sababu hatupaswi kuwa na wasiwasi juu ya maisha ya baadaye, kwa sababu Yesu mwenyewe, ambaye Yesu mwenyewe amejifunua ni Mungu mwenyewe, alishasema kila kitu. Sasa kama Yesu ameshasema kila kitu, na alichokisema Yesu ni ukweli, kwa sababu Yesu mwenyewe ni Mungu, hatupaswi kuwa na wasiwasi. Kumbe ndugu zangu, katika utangulizi huo tuingie katika hali hiyo, tuwaombee hao ndugu zetu waliotutangulia, tukijua kwamba na sisi wenyewe ni marehemu watarajiwa, kwa sababu kila kitu ambacho kinaishi, kila kitu ambacho kinakuwa na uhai, itafika siku uhai unaisha, na kwetu sisi binadamu tunaanza maisha mengine. Sasa baada ya utangulizi huo, nimeona kwa siku hii ya kuwakumbuka marehemu wote, somo ambalo linalotuongoza iwe somo hili la kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 9. Roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao, bali wao wenyewe wamo katika amani. Kwa sababu hata ikiwa kama waonavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo taraja lao limejaa kutokufa, na wakisha kustahimili kurudiwa kidogo, watapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamestahili, kama dhahabu katika tanuru aliwajaribu, akawakubali mithili ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa, na kama vimulimuli katika mabua makavu watametameta. Watahukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atawamiliki milele na milele. Wenye matumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo, mradi neema na rehema zina wateule wake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, hiki kitabu cha Hekima kinatoa matumaini mazuri na kinaongelea juu ya kifo tunapoongelea kuwakumbuka wa marehemu. Unaona, huyu mwandishi anasema kwamba roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Kama wewe roho yako ina haki, kama tunaishi kadiri ya maongozi ya Mwenyezi Mungu, maana yake roho zetu au roho ya namna hiyo ambayo inaishi vizuri duniani, hata mtu akimaliza maisha hapa hapa duniani, basi maana yake roho hiyo itakuwa mikononi mwa Mungu. Na kama roho yako inakuwa mikononi mwa Mungu, au umeenda ukaungana na Mwenyezi Mungu, hakuna maumivu yatakayokugusa, kwa sababu unapokuwa umeungana na Mwenyezi Mungu ni furaha, ni amani. Kama Nabii Isaya anasema Tunakuwa tumeandaliwa karamu ya vitu vinono. Unaona? Halafu anaendelea. Kumbe machoni pa watu waliojinga au machoni pa watu ambao hawalifahamu hili, wenyewe wanadhani kwamba wamekufa na kwamba wamekufa ni hasara, na hasa kwa watu ambao hawaamini katika maisha pengine ya baadaye au ambao hawalijui hilo. Lakini sisi ambao tunamwamini Kristo, kumbe kufariki kwa mtu si hasara, kimsingi ni faida. Ndio maana hata Paulo aliandika akasema kwamba ningependa niende kwa Baba, ila na basi nikae na ninyi tu basi, lakini kwenda kwa Baba mimi ndicho kitu ambacho ni kizuri. Paulo pale baada ya kuona siku zake zinakaribia mwishoni, alitamani aende kuunganika na Mwenyezi Mungu, kuunganika na Kristo yule ambaye kwa muda mrefu alikuwa akimhubiri. Japo anasema basi nikae na ninyi tu, lakini mimi nataka kuunganika na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, ndugu yangu mpendwa, kifo si mwisho wa maisha, kwamba sasa kila kitu kimekwisha, bali kifo ndiyo mwanzo wa maisha mengine. Na ndiyo maana wimbo wa katikati, leo tuangalie wimbo wa katikati, huwa naupenda na nimechagua Zaburi hii ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Anatumia picha kwamba kwa vile Bwana ndiye mchungaji wangu, ndiye anayenilinda, siwezi nikawa na upungufu wa kitu chochote kile. Kumbe anasema kwa vile kama mchungaji wangu, mahali penye majani mabichi ananilaza, kwa hiyo nakuwa na amani kando ya maji ya utulivu kabisa, niko vizuri sana. Haya, halafu kiitikio ambayo ni mstari wa 6 unasema kwamba nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Halafu anaendelea, huniongoza, maana yake huyo Bwana ambaye ni mchungaji wangu, katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa sababu Bwana si ndiye mchungaji wangu, ananiongoza katika njia za haki kwa sababu yeye namtumikia yeye. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Kumbe kwa vile Bwana ni mchungaji wake huyu mzaburi, na kimsingi tunaambiwa na sisi wenyewe, hata nikipata magumu, nikaingia kwenye bonde la uvuli, matatizo magumu, sitaogopa kitu, kwa sababu najua atafanya nini, atanitoa huko tena. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, tuchukue tu hiyo mstari mwili ya hii Zaburi ya 23, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Tusikate tamaa, kifo sio mwisho. Lakini somo la pili pengine nichukue la Warumi sura ya 6 aya ya 3 mpaka ya 9. Mistari michache. Paulo anawaandikia Warumi. Nitasoma mstari michache tu. Anasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika naye kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Unaona, Paulo anachotaka kusema ni kwamba kama tulivyounganika naye kwa mfano wa mauti yake pale katika ubatizo wetu, tuliunganika naye, ni kama tulificha sasa maisha ya dhambi na tukaanza maisha mapya. Unaona? Sasa kwa vile tumeunganika sasa na huyo Bwana wetu Yesu Kristo, ubatizo wetu huu tuliunganishwa katika mauti yake. Na hivyo kwa jinsi hiyo, kama tulizikwa pamoja naye katika ubatizo wetu huo, Na yeye mwenyewe alifufuka, basi na sisi tutakuja kufufuka tena. Na ndiyo maana tunapaswa tuendelee kuwa watu wa matumaini, kwa sababu ubatizo uliotufanya tuwe sasa wana wa Mungu, tuwe wafuasi wa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, na tukiendelea kuyaamini hayo na kuyaishi hayo tuliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake na sisi tutaenda maisha yale yale kama ya Yesu. Maana yake na sisi baada ya kifo chetu, kwa vile tulibatizwa na tunaamini, na sisi sasa tutakuja kufufuliwa. Kwa unaona hili somo bado linatupatia matumaini, matumaini kwamba yote yanawezekana na tusiwe watu wa kukata tamaa. Ndiyo. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote. Na maneno machache pengine kutoka katika Injili, Na sasa tuangalie Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 na kuendelea. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Hapa anaongelea sasa zile siku za mwisho Yesu atakapokuja mara ya pili, katika utukufu wake na malaika wake. Sasa atakaa katika kiti chake cha enzi cha utukufu. Maana yake nini? Na atasema sasa siku hiyo, maana yake ya ufufuko ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, mataifa yote watakusanyika mbele yake, naye atawabagua kama vile mchungaji awabaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, na una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Nini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlilitendea mimi. Kwa hiyo naona Yesu ni mwaliko, anatuambia kuwatendea wale wahitaji, wagonjwa, wenye njaa kuwapa chakula, walio kifungoni kwenda kuwaona. Hayo ndiyo matendo yatatupa mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu pamoja na imani yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na unaona hawa watu waliokuwa wanayatenda kwa hao walio wadogo wenye shida hizi, walikuwa wanaona ni kitu cha kawaida, lakini Yesu anataka kusema kwamba ni katika hao wadogo Yesu anajidhihirisha ndani yake, ya ndani yao. Kwa hiyo siku ile ya mwisho sasa atakapokuja mara ya pili, hao watu waliotenda mabaya wakiwa upande wake wa kulia, atakapoambia hivyo wanashangaa, ni lini ilikuwa hivyo? Ndio anawaambia sasa, anamwambia mlipokuwa mnayafanya mlikuwa mnanifanyia mimi. Kwa hiyo itakuwa sasa wanapata neema na baraka na wanakuwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wale ambao hawakuyatenda hayo sasa ndio itakuwa kinyume. Kwa sababu anasema kwamba, atasema kwamba wale ambao hawakuyatenda hayo basi ndio anasema kwamba ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana alikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivishe, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Na wenyewe watasema, hivi ni lini tulikuona? Ndio sasa na wenyewe anaambia kwamba pale ambavyo hakumtendea mmoja wapo hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao wataenda kwenye adhabu ya milele. Sasa somo hili mimi huwa nalipenda sana. Yaani ni kama mwalimu unatoa mtihani na majibu yapo hapo, alafu unawaambia wanafunzi fanya huu mtihani, na majibu mwanafunzi anayo, lakini anafaulu, au mwingine anayo majibu hayo lakini anashindwa mtihani. Nachotaka kusema ni kwamba Yesu ni kama ametupa mtihani, yani uko wazi Kutokana na somo hili kwamba ukitenda haya tayari utairithi mbingu, usipoyatenda hautairithi. Ni mtihani wenye majibu. Maisha yetu ni mtihani. Sasa je, tunayatenda hayo? Katika muktadha mzima wa kuombea tunapowakumbuka wa ndugu zetu marehemu, kumbe tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuyatende. Kwa ndugu zangu, tuwaombee ndugu zetu waliotutangulia, roho zilizoko toharani, ili tunapoomba basi hizo roho ziweze kwenda kwa Mungu. Na kusema kweli kuhusu toharani, tunapoombea hawa ndugu zetu, wapo mafundisho ya kanisa yanavyofundisha pia, wapo watakatifu ambao wamepata kuongelea sana juu ya hili. Mfano Mtakatifu Thomas wa Aquino. Thomas wa Aquino ambaye ni miongoni mwa wanateolojia wakuu wa kanisa, alieleza kuwa toharani ni mahali ambapo utakaso kwa wale waliokufa katika hali ya neema, lakini bado wanahitaji kusafishwa kabla ya kuingia mbinguni. Na alifundisha kuwa toharani si adhabu ya milele, bali mchakato wa kuondoa mabaki ya dhambi ili roho iweze kuunganika na Mungu kikamilifu. Lakini mtakatifu mwingine aliyeongelea juu ya hilo alikuwa Mtakatifu Katarina wa Genoa. Katarina wa Genoa alikuwa na maono ya kina juu ya toharani, na aliandika kuhusu jinsi roho zinavyosafishwa kwa maumivu makali ya upendo kwa Mungu. Na alisema kwamba roho zilizoko toharani zina fursa, zina furaha kwa sababu ziko njiani kuelekea kwa Mungu, ingawa zina maumivu ya kutamani kuwa na Mungu kikamilifu. Na alifundisha kwamba toharani hali ya kupatwa na mateso ya kujitakasa na kuondoa mabaki yote ya dhambi. Lakini Mtakatifu Faustina Kowalska, yule wa huruma ya Mungu, huyu kupitia maono aliyoyapokea kutoka kwa Yesu alielezea juu ya roho zilizoko toharani. Katika shajara yake au daya aliyokuwa anaandika maono yale, aliandika kuwa Yesu alimuonesha mateso ya roho huko toharani na kumwomba asali kwa ajili yao. Yesu alimweleza huyu Mtakatifu Faustina kuwa maombi ya waamini yanasaidia sana kuharakisha utakaso wa roho zilizoko toharani. Kumbe unaona, tunapoombea roho zilizoko toharani, basi zinaharakisha, zafanya zile roho ziweze kufanya nini? Kupata utakaso na kwenda kwa Mungu. Na huyu Mtakatifu Faustina alisisitizia umuhimu wa kusali kwa ajili ya roho hizi kama tendo la huruma, kuwaombea. Na ndio maana mwezi wa 11 ambao unatengwa rasmi kwa ajili ya kuombea marehemu, tuwaombee kweli ndugu zangu, na si mwezi wa 11 tu, hapana, siku zote tuwaombee ndugu zetu marehemu. Lakini kuna Mtakatifu Papa Gregori Mkuu. Huyu aliamini na kufundisha kuhusu toharani, na alihimiza waamini kusali na kutoa misa kwa ajili ya roho zilizoko toharani. Alisema kuwa misa na maombi kwa ajili ya wafu ni njia muhimu ya kuwasaidia kufika mbinguni. Tuwaombee nia za misa kuombea hawa ndugu zetu. Na alionya kuwa ingawa toharani ni ya muda, mateso ya kiroho yanayopatikana huko ni makali. Hivyo aliwahimiza waamini kujiandaa vyema kwa maisha ya baadaye kupitia matendo mema na toba. Lakini tumalizie na huyu Mtakatifu Alfonsi wa Liguori. Huyu alisisitizia sana umuhimu wa kusaidia roho zilizoko toharani. Aliandika kuwa mateso ya roho zilizoko toharani ni makali sana, lakini kwa upendo wetu na maombi tunaweza kuwapunguzia mateso na kuharakisha safari yao kwenda mbinguni. Na alifundisha kuwa kutoa misa kwa ajili ya wafu, naona tena kutoa sadaka na kufanya matendo ya huruma kwa ajili yao ni njia nzuri ya kuwasaidia. Wapendwa, tuishie hapo. Tuombeane na sisi kwa sababu ni marehemu watarajiwa. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu walioko toharani ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea huko mbinguni. Neema na baraka izidi kuwa nawe. Tuendelee kuombeana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.